Rasta wamsalimie vipi?
Vipi yani?
Sasa mimi ndo naambia awoi, nikamwambia awoi. Huo nikaingia dukani.
Mm.
Mimi sielewi kitu. Nikaingia dukani, kuingia dukani nikanunua vile vitu, natoka pale dukani tu. Akatokea mshikaji mmoja. Huyo mshikaji mkono wake au sio eh?
Mm.
Umepooza, umeingizwa kwenye shati kauingize.
Maana unaning'inia.
Ka umepooza ukote huo.
Mm.
Sasa kumbe yule mshikaji mi sijui, kwa sababu yeye aliponiibukia hapa ananiambia vipi, au Rastaman bwana, tufanyie mpango bwana, randi 5 bwana, tufanyie mpango wa kuvuta. Mimi kumcheki vile alivyo na ule mkono, au sio bwana? Alafu nikicheki pale change zimebakia, vile vitu vimekamilika, mimi nikampa randi 5.
Mm.
Kumpa ile randi 5, kumbe sijui katika ile ile nyumba ninayokaa ile nilokwenda mgeni, kumbe mule kwa mama yake wa kambo
Mm. Yule jamaa mkono.
yule jamaa aloniomba hela yule, kumbe mule ndani kwa mama yake wa kambo, yaani ana ndugu zake wengine pale, ndugu za watoto wa yule mama wamechangia baba na yule mshikaji.
Mm. Wa kambo. Ah, mshikaji.
Mimi nilikuwa sijui.
Na yeye ndio umefika siku ya kwanza ni mgeni ba yeye mwenyewe hajakujua kuna pambana.
Yani jui kama pale mimi naenda, lakini anajua kutokana anaona wageni mtaa ule, anajua hawa wageni wanatokea pale kwe, lakini mimi sijui.
Mm. Mm.
Kamtia randi 5 ule kichaa.
Mm.
Mtia randi 5 mkono wake uko hivi huyo mshikaji.
Mm.
Jina lake mpaka leo simsahau, anaitwa Ngulego.
Ngulego.
Huyo mchizi anaitwa Ngulego. Basi nikamtia randi 5 yule, nikamwambia oh, moja brother, moja man. Anambia mkosi man, mkosi rasta man. Huo mimi nikageuka nikaenda zangu home. Naingia home na wapa machizi, nimenunua Steve cent zangu kama 2-3 hivi. Tumeingia ndani, wale machizi wanawasha TV mule, wana mapuli yao ya bangi nini, wanatengeneza bangi, wanavuta, tengeneza nini, au sio?
Mm.
Bwana, hiyo ulivyotoka huko mtaani vipi? Shwari huko hakuna tatizo lote. Nikamwambia mbona mtaani shwari, nimepita pale nimekuta masela kwenye ile kiduka pale. Nikamkuta mshikaji mmoja yule ana mkono wa hivi nini. Huyo Ngulego, poa basi poa. Kumbe yule alionikuja kwangu mimi pale kuniambia bwana nige rangi 5, yule ndo steering mwenyewe.
Eh bwana.
Yaani yeye anatembea hapa na bastola, huku ana bastola.
Mm.
Yaani wewe vile ukimdharau kwamba kiwete, yaani yeye kumbe ni noma.
Mm. Yeye ndo konki yani.
Yaani ndo konki, yani yeye ndo kila.
Master
Yaani wale pale wote akiwaambia bwana huyu tumdondoshe, unajua anakudondosha tu.
anakumaliza yani.
Yaani hawana story yani. Alafu yale maeneo yao kule unajua wamepakana, au sio eh?
Mm.
Reli imepita. Sasa ile reli ndio imetenganisha haya maeneo ya watu weusi, haya maeneo ya makaladi.
Mm. Mm.
Au sio eh? Yaani ukiacha ile gugu letu ile, ukivuka reli upande wa pili unaikuta mining bag. Yaani huko nako mjomba saa 12 tu zinalia bunduki kama wazimu huko. Huko ndo kuna death row yenyewe huko ile ya kina Tupac, ile timu ya Tupac yote imechorwa kwenye magorofa huko.
Hatari.
Yaani huko ndo wakuta kina Tupac wamezaliwa wako hivi huko. Kila unayemuona kilemba yeye Tupac.
Nauliza Tupac gani?
Unaona brother?
Mm.
Basi nikawa naishi pale. Mpaka ule jamaa sasa, mimi yule urastamani wangu asubuhi sasa naamka naenda kule katika ile gorofa lile. Siku ya pili nikaamka kule nikaenda kwenye ile gorofa lile.
Ghorofa lile ambayo wanabeba vitofali pale.
Wanajenga pale.
Mm.
Basi niliwahi saa 11 ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Misikiti ya Mining Bag naisikia, manake kwa watu weusi huko hamna misikiti huko.
Mm.
Nasikia misikiti ya Mining Bag huko kwa Waislamu. Allahu Akbar, nikasema hii saa 11 Nikitembea hii gugu letu mpaka nikipita polisi, nikipita Mining Bag polisi, Sara Estate, niko Rylands.
Mm.
Basi kweli nikatembea kando tu ya barabara, highway kubwa tu mpaka kule. Nimekaa kwenye kijiwe hivi nimetulia, au sio bwana? Una BMW inaingia, bonge la BMW 520. Nikaa akashuka mzee mmoja wa Kihindi, sio mkubwa, makamo tu, au sio bwana? Kapanda mle ndani ya gorofa, kaangalia angalia mule, kateremka, kaingia ndani ya gari, kenda za. Nikaa pale mpaka saa 1:00, kaja fundi mkuu pale. Kuja. Salamu alaykum, alaykum salam. Wewe vipi bwana? Ambia mimi I'm looking for the job. What kind of job you know? Ambia mimi I don't have specific job. Any job I can do it. Ambia okay, okay. Sit down there. Nikawa nimekaa pale.
Mm.
Sasa kaingia mara mafundi wamekuja, wale mafundi nini kuja, mimi nikapewa fundi mmoja. Kaambia bwana huyu Utamsaidia au kazi zake atakutuma huyu utamsaidia si.
Kibarua yako.
Sasa yule fundi kaladi yule akasema, ah, huyu ataelewa nitakapoongea naye. Akaambia wewe huyu ataelewa. Wewe utakapoongea naye ongea naye atakuelewa tu. Basi siku ile kuja bwana changanya udongo. Jongo ushachanganywa uko na beba tunamletee.
Mpelekea.
Nikimletea pale namwekea vitofali au sio bwana? Vitu vyote nishamwekea pale, yeye mwenyewe anafanya shughuli.
Shughuli yake.
Vitofali nikimwekea pale anaendelea na shughuli yake. Kapiga kweli ile. Kwa Jumatatu ile. Kaanza naye Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wiki yote ile nikaburuza naye fresh. Ijumaa nikachukua hela yangu, au sio bwana? Ijumaa kuchukua hela yangu poa. Saa kama saa 11, manake kule ikifika saa 10 mpaka 10:30 kazi zimekuisha Ijumaa.
Hakuna.
Natoka zangu sasa ile Ijumaa narudi zangu wapi? Naona mimi nisende kwa Langa, kwa sababu kwa Langa njia yangu njia ngumu kule. Wacha niende hii na highway. Nikivuka pale police station Mining Begi naingia Tambo Square, navuka Nyenge ya reli naingia zangu Guguletu, au sio bwana? Ah, poa. Huyo nimevuka kweli Nyenge ile naingia katika barabara ya reli natokea kule Guguletu. Brother naye kwa chini ya ulinzi yani naokosa. Wewe na ukweli kweli utini ma za kutubula unye ngoko ma tunyike imali ma pia fuma imali ku. Ah, bwana mimi hapa ndo na hii shilingi 800 hii, randi 800 hii itakuwaje rafiki yangu? Tunyike imali ma za kutubula mimi. Ah, bwana yani nimenata hela nishaifanyia kazi wiki nzima.
Wiki nzima yani.
Alafu ndo yachukuliwa ile hela, alafu bunduki winji winji Da.
Kwa mara moja tu.
Yaani vile wanavyoniambia vile, yani kama kichwa wamekitia yani wamekitia ganzi, yani nitaanza vipi maisha?
Wanaona kupagawisha yani.
Nasikia imepigwa chini hapa. Angalia hiyo, mbona kutubula man. Ah. Sasa mimi nilizama mfukoni nikatoa ile hela, sio nicheki hivi randi 800, nikaona ah, poa tu. Kawapa ile hela, wakachukua ile hela, mwingine kazunguka nyuma akaja kansachi Mungu cheki mimi sina kitu nini. Oh, anaondoka. Ah, mbabaleka mundwe. Huyo mimi naondoka. Navuka uchochoro natokea kule mtaa kwangu kule.
Da.
Kutoka pale naenda mpaka kule home ghetto, naingia mle ghetto nimetulia kimya.
Yaani uamini yani.
Mpaka machizo anauliza vipi Kajole, mbona umetulia? Naambia da bwana, ndugu zangu mimi sina cha kuambia rafiki yangu. Hapo kwenye reli nimeruka relini, watoto wamenikaba, wamechukua randi 800. Naambia da. Yani hiyo basi hapo relini hapo, yani ungejua wala sio sehemu ya kupita, ni kama Ijumaa hii ungepanda zako aisi kule kule tu ukaja ukashushwa hapa Guguletu police station ndio ukaja mtaa.
Ya kupita. Tani.
Lakini wewe umeamua kuja kwa njia, sasa ndio njia yule ndugu yangu alonipitisha kutoka siku ile ya kwanza. Sasa naona hii ndio njia hii.
Hii.
Nimekungutishwa ile hela Babu Sefu, yani nikatulia kaona da. Machizo naambia kwa naambia really brother, amenikungutisha hapo mtaani.
Sasa kuna yule mzee alikwambia uende kwake. Ukwai kwenda tena kwa yule mzee?
Yule mzee mzungu yule, yule mzungu nilikwenda, lakini badala yule mzee wa kikaladi yule, yule mzee nilikwenda.
Ah, sio yule mzungu, yule mzee wa kikale anaitwa Bastola yule.
Sasa si ile siku ilipotokea vile ikawa nimekuja huku Guguletu huku nikakaa.
Guguletu.
Sasa badala hiyo kukabwa hiyo nikawa nimetulia siku hiyo. Ah, nakuaje hii? Nikasema no sweat, wacha. Hii yote ndo nishakuja huku itakuwaje? Nikatulia. Basi wakatoa watu wakatoa msosi nini. Ile ilikuwa Ijumaa au sio, wamenikaba bwana. Jumamosi ile mimi sikwenda kazini, sio, nikawa nimetulia pale home, pale nimetulia home pale.
Popote ni.
Ah, mara yule kichaa yule kiwete yule, yule mwenye mkono yule akaja pale kumsalimia mama yake wa kambo.
Yule kikono yule.
Kaka kamsalimia mama yake ndani huko, akapita akatokea uani, anikuta mimi nimetulia uani. Hey, urasta utini man. Nikubona ushale ngapa man, utula ngapa. Sekaya man, ambia nitula ngapa brother, utini wewe naambia moja mda kwetu. Kaambia ngulego iza ngapa man, ndiyafuna kukelela wewe. Nataka nikuambie kitu sio. Tunajua bwana vile unavyokwenda kila siku uko nao lugha ile unaisikia. Hamna kitu rahisi Kama ukikaa sehemu alafu watu wakiwa wanaongea lugha alafu wewe uongee Kiswahili, unaona brother, inakuwa ni rahisi sana kupata ile lugha yao ile.
Unaisikia. Mm. Unakijua fasta. Mm.
Nilipomuita pale mwenyewe akashangaa, ambia hey, mfwetu man, uyateta sikosa man. Nikamwambia ndiye teta ka man. Siongei sana, ninaongea kidogo kidogo.
Kidogo dogo eh.
Akaja pale tukakaa naye, nikamwambia mwana brother Ngulego bwana, najua bwana jana hapo nyuma relini hapo. So mbali yani Babu Sefu.
Mm.
Yaani kama hapa nakuwa kuna mtaa kama wa pili tu reli hapo nyuma tubiduka nyumba hizi hizo zinaangalia huko barabara reli.
La pili ile. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana watoto jana wamenikaba hapa bwana kwenye reli hapa. Jakurobu man, nikamwambia wamenikaba bwana. Wamechukua bei gani? Nikamwambia mimi wamenichukulia randi 800 bwana. Ah, 800 rand. Nikamwambia bwana. Anambia tula man. Usiku is a pie shop man. Niambia usiku njoo pale dukani pale.
Usiku njoo shopu.
Yaani ukimuona tu yoyote katika wale niambie.
Mm.
Nikamwambia moja Ngulego. Huyo akaondoka, kuondoka akarudi tena. Kurudi ananiambiaje? Ah, Rasta man ndiafuna i 5 rand man nafuna kuitenga ipilisi man michae man. Manake wale wananunua madonge yale huku sisi tunaita man drugs au sio?
Mm. Mm.
Wanachepa Hitler ile kama rangi hii blue ile.
Mm.
Wanainua ile, wanaisaga au sio bwana? Si unajua hii chupa ya bia hii.
Mm.
Hii chupa ya bia huku unakonywia huku.
Eh.
Wanapiga moto wanakata, inakuwa hii chupa imeondoka, kimebakia kile
Mm. Kitako kile.
cha huku kwenye mdomo.
Ah, kwenye mdomo ya.
Si kama hivi huku kwenye mdomo ile chupa ya bia si ndefu ile.
Eh, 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 eh.
Sasa unakata hichi hapa hichi.
Kuna baki kama glasi yani.
Wanapiga moto hivi alafu wanatia mate hivi na katika.
Ah, ah.
Sasa kinabakia kile
Cha juu kile.
mdomo ule wa chupa ya bia mrefu kidogo.
Ah,
Yaani unakaa hapa urefu wake.
ah,
Sasa ule wanatia bangi mule, alafu wanachukua ile mandrax wanatia mle ndani.
ah.
Wanakoro, alafu wanaweka hivi mwenzie anamwashia.
Anakoroga. Mm. Ah, ah,
Usio brother. Ndo anavuta, yani hilo donge wao ndo uvutaji wao mkubwa. Yaani mtu akipiga chata moja tu Babu Sefu ile
ah.
anamtembezea mwenzie, sio mkanda huu lazima ufunguliwe ubabu Sefu. Yaani afungue kila kitu
Ukae sawa. Ah,
awe kukalegea. Umeona hapa analetewa kisadolini kile.
ah.
Anahema mate anamtoka. Asipofanya mchezo anagonga chini hapo anapasu.
Napasuka kwa hiyo
Si imemwingia kwenye kichwa ile mandrax.
steam kali tena.
Yaani inaingia kwenye kichwa mpaka mtu anakuwa dize, kafungua macho lakini hao mpaka anadondoka chini.
Haoni.
Be! Akidondoka ainuliwa na mwenzie. Kwa sawa. Anaambia bwana mimi sina hela bwana. Kaambia mimi jana nimetoka kazini lakini mimi nimekabwa sina hela. Sasa kuna mshikaji ndani ndo nakwambia wanaitwa nani? Gagu huyo.
Mm.
Mtu wa kutengeneza vile video vya kirasta vile.
Ah.
Akamsikia yule mshikaji, ikabidi atoke yeye aambie bwana hii hapa tata hii 5 rand.
Mm.
Akamnyika hapo bongo man tuzachai sana man. Akapewa ile 5 rand ile.
Mm.
Basi huyo akaenda zake. Mimi nimekaa usiku usiku, machizi bwana kachukue impala bwana tuje tuache ugali bwana, mimi nimerudi hapa na nini wanaita nini samaki wao makopo wa saladini hao bwana.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaruka wapi dukani nikaenda kuchukua kilo 2 za unga kule.
Dukani kwa washikaji kule. Mm.
Basi niliporuka kule dukani, si ndo namkuta yule mshikaji wangu yule kwao pale Ngulego kakaa pale.
Mm. Ah.
Basi mimi nikaingia dukani nikatoka. Kutoka dukani namkuta washikaji wawili wale walionikaba wale.
Mm.
Walikuwa watatu, sasa wawili wako pale.
Mm.
Pale pale nikamuita Ngulego. Lo na lo wazanrobu man. Yule Ngulego kumwambia vile huyu na huyu tu ndo alonikaba.
Mm.
Anaambia haya amba sekaya man. Wewe nenda nyumba.
Nyumbani.
Kumbe huku nyuma yule mshikaji katoa bunduki. Weka wale chini ya ulinzi. Nyie mnanikabia vipi ndugu zangu?
Mm.
Mnakaa homu pale alafu nyie mnawakaba na mnawajua. Nigeieni hela yote mlochukua kwa yule. Nigeieni hela mlomchukua kwa Rasta. Nigeieni tena haraka. Wale wajomba kumbe wameshakwenda zao kuvuta huko kila au sio?
Yeye imeisha.
Imeisha hela. Sasa kumbe sijui wana visasi vya wenyewe sijui nini. Yule jamaa si ndo kawapiga risasi wenzie rafiki yangu za kinyonga.
Eh bwana.
Piga risasi za kenye nyonga wote mtu mbili, mara pale pale mtaani tuwasikia bunduki zalia. Sisi tuko ndani. Kumbe ule mshikaji ndo anapiga bunduki si wenzie. Mara tuamsikia kaja mbio karuka nyingi kaingia ndani, kuna viji ukuta cha viji michongoma vile, karuka ndani kaingia ndani. Bongo man. Mwambie utini man. Ambia niza watubula man. Ya batwana ba man bamrobu rasta man. Ndio tubula mimi. Yaani kwamba keshawapiga risasi si.
Wale wale mbiarasa
Wale washikaji wawili. Sasa yeye kabinjuka kaja mle ndani.
ndani.
Namwambia sasa inakuwaje? Anambia mimi hapa naondoka ningia ni bangi tano. Yule gagu ule mtu wa mabangi anaenda Swazi anachukua mabangi nini, basi akamtilia puli yule mshikaji.
Mm.
Huyo karuka nyenge kajikata kenda zake.
Wewe hapo mavidebe hapo.
Yaani hapo sasa sisi ndo kishatutia nini, kishatutengenezea uadui sasa.
Ah.
Yes, ka revenge kule kawapiga risasi wale.
Ah, ah.
Sasa wale kumbe nao wana mkusanyiko wao wa gangs. Sasa pale mtaani kumbe kuna watu wa West Side na East Coast.
Ah.
Unaona yule mshikaji yule jamaa pale kwao homu ni East Coast. Au sio?
Ah.
Wale wengine waliopiga risasi ni West Side.
West side.
Umeona hiyo brother? Yule mama sasa pale ndani anatuambia mnamuona yule kichaa. Yule ni kichaa, yule msimwambie mambo yenu kama mmefanyiwa tukio hivi na hivi, mkimwambia yule kichaa anapenda ile mambo ya kupigana risasi yule. Kwanza ule mkono wote alipigwa panga hapa, akakatwa hii yote hii mpaka huku, yani kama angekuwa nini angekufa yule. Yani ndio maana ule mkono umepo. Yule mama alivyoongea vile mimi nikasema kweli ngoja tuombe Mungu. Basi sasa ikawa pale Babu Sefu pale ni wa 11 ndo home, mimi ndo kama home.
Mm. Nyumbani.
Naenda kule napiga kazi narudi. Basi kuna siku sasa ya Ijumaa hiyo ikanambia nende wapi? Kule Guestville, au sio bwana?
Mm.
Kwa yule mzee yule.
Mm.
Ikabidi siku hiyo nikaenda kwanza mpaka kwa Langa kule.
Mm.
Nikaenda kaona wajomba zangu kule, au sio bwana, kwa Nyange kule nikatembea masela tukaonana nikatulia. Nilivyorudi sasa nikarudia pale kwa yule mzee yule. Au sio bwana, anaitwa Puta Tajo.
Mm.
Kuingia pale ndani, salamu alaykum, alaykum salam. Ah, my brother. Salimiana pale na ule mzee, nikamwambia vipi? Mbona siku zote sikuone? Nikamwambia bwana, mimi naishia Rylands kule, alafu kuna Waislamu wengine kule wamenipa sehemu ya kukaa. Anambia mashallah, mashallah my brother.
Kukaa.
Ambia leo nimekuja kutembelea, umekuja kunitembelea? Alhamdulillah. Ingia ndani, ananiingiza ndani. Brother, kuna Waislamu hapa Bongo, hatuna Waislamu brother.
Mm.
Watu Waislamu mbele wapo.
Mm. Tofauti na Bongo.
Bongo hatuna Waislamu.
Waislamu jina tu Bongo.
Basi lakini hatuna Waislamu wale
Kihaki lillahi
haki lillahi ile ya moyo hatuna sisi. Si Waislamu jina tu wengi. Brother, mimi nakwambia brother Sefu. Fika pale ule mzee kaniingiza ndani. Vipi? Anaambia mimi bwana nimekaa nakaa huko huko bwana kuenda hivi kwa Langa naogopa kukaa bwana. Akacheka sana akanambia wale hapa wewe hawakukabi tena. Mimi nilivyoambia siku ile wananijua mimi mwenyewe ni nani. Nishakaa jela miaka 9 kwa robbery na kupiga watu risasi. Wale watoto wa juzi tu. Hilo shell na matatu humu mjomba humu 26 sijui nini death row.
27.
Yaani ukiliangalia hivi unaona da kweli hili litakuwa Muislamu hili, lakini kweli Muislamu.
Mm.
Kaamua kuwa katika haki lillahi, au sio bwana Babu Sefu?
Kulitadi kwenye Uislamu.
Kaingia ndani kwake yule mzee sitting room, nikakaa na watoto wazuri wakikaa hadi mle ndani. Nini bwana, niambie, mambo nimekuja kutembelea tu. Ah, umekuja kunitembelea? Bwana. Ah, basi tulia. Tulia, nimekaa pale ndani kwake. Kaingia store kule. Store chakula kwenye friji, freezer kule na kuwekwa chakula.
Mm.
Basi unaona nimeenda nimekokolewa ile nyama nyama, kuku sijui wale nini waliokuwa ndani ya freezer, sijui nini, yani ile freezer ile limefanywa jeu.
Jeupe.
Viazi viazi sijui mchele nimetiliwa, yani mpaka vidole hivi sasa siwezi kubeba, yani ile mifuko nimeweka kwenye vidole vyote hivi, nimeweka mifuko zile plastiki begi zile mpaka hivi vidole naona kama vinataka kukatika hivi.
Mifuko.
Nikatoka mpaka nje, kutoka mpaka nje, ananiambia vipi utaweza kubeba hii? Nikamwambia hii mizito sana, Nzito. Ah, kutoka hapa mpaka barabara kubwa utafika upande ice. Nikamwambia mpaka barabara kubwa nitajaribu. Si. Mashallah, try. You are the Muslim. Don't lose hope, my brother. You come from far away. You come here from there, you lose hope. Nikamwambia mashallah, I will try. Sikaingia ndani, kutoka ndani ananipa bahasha ile ya kaki. Mashallah, hii Kiislamu ile wala hamna haja mimi kuiangalia, nimetia mfukoni Kachukua mifuko yangu akanambia, mashallah, huyo mfuko ile inakata vidole humu, lakini haya sasa itakuwaje?
Kuiangalia mfukoni moja kwa moja.
Na mimi nina njaa huko tulikotoka ndo kama hivyo, tumekuja ughaibuni kutafuta mpaka kwenye barabara ya isi. Nakata ile bahasha cha braza, nakuta yani chui wale watatu, yani ile randi 200 ile chui wale kaziweka tatu, randi 600 ile kanifungia na ndo hela ya mwisho South Africa kwa ukubwa, randi 200 tu ya mwisho, yani randi 100, randi 200, kanifungia tatu zile.
Randi ngapi hiyo? Mm. Kwa randi 600 hiyo. Da.